Zame katika taarifa za michezo. Washikadau wa soka kutoka maeneo mbalimbali duniani walikusanyika hapa jijini Nairobi kujadiliana mbinu za kuboresha hali ya soka barani Afrika kwenye makala ya pili ya kongamano la biashara ya soka Afrika. Dennis Otieno anatuarifu yaliyopendekezwa katika kikao hicho.
Mabalozi, washikadau na wajumbe wa soka kutoka nchi tofauti barani Afrika walikusanyika jijini Nairobi katika makala ya pili ya kongamano la biashara ya soka barani Afrika. Lengo na shabaha ya kongamano hilo ni kujadili mbinu za kuboresha hali ya uchumi kwenye mchezo wa kandanda. Afisa mkuu mtendaji wa msingi wa soka Afrika FFA Brian Wesaala ametaja ukosefu wa data kama kikwazo kinachozuia maendeleo ya kiuchumi ya soka.
I think for Africa we should focus on creating an ecosystem that allows our players to stay here longer. The best of them, if they can stay here for longer, that will really be valuable for the continent. As the industry works in this moment, Europe presents the best opportunities. Now even in the Middle East, we have more opportunities, so they'll always want to move. But we need to focus on investing here so that we get more players staying in Africa for longer.
Balozi wa Brazil hapa nchini Silvio Albuquerque ameahidi kuwa Brazil itashirikiana na Kenya kwa karibu kutoa mafunzo maalum kwa wachezaji na makocha.
The message that I bring here is that Kenya can transform the reality of football using some of the examples coming from Brazil, especially changing amateurism and the way football is run by professionalism, as we are doing in Brazil since many decades.
Meneja wa bodi ya utalii nchini Wausi Walia aidha aligusia kuwa mijadala ya biashara ya soka pia itafungua fursa kochokocho za utalii Afrika.
Investment in sport is definitely a plus in terms of just improving infrastructure, making sure that we can accommodate more in terms of just where sportsmen and sportswomen train, ensuring that the private partnerships, sponsors, corporates need to come on board. So indeed, this is a timely conversation at a time when Africa is rising.
Suala la uadilifu na uwajibikaji lilitajwa kuwa mwanzo muhimu kufufua soka la Afrika, kama alivyoeleza afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya michezo ya Extreme Hussein Mohamed.
How are we going to make sure that whatever is put in terms of investment is actually accounted for, that there's transparency, there's accountability, and there's integrity in running the game? If we don't get this right, we will always be in this vicious cycle, and we will always be asking ourselves the same questions. Why are we not getting right? It's simply because we don't have the right governance structures, we don't have the right administrators in certain key positions.
Isitoshe, vipengee muhimu vilivyoangaziwa ni ufadhili wa miradi ya soka barani Afrika pamoja na upeperushaji wa matukio ya michezo ili kuwavutia mashabiki. Dennis Otieno, TV47.